Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tukaufahamu uwanja wa Terminal 3 Julius Kambarage Nyerere International Airport. Uwanja ulioboreshwa ili kuweza kukidhi kuzichukua ndege kubwa za abiria. Unaweza kuona kwa nje uwanja huo kama ambavyo unautizama. Ni uwanja wenye ubora kweli kweli. Uwanja huu umeboreshwa katika namna ambayo abiria wamerahisishiwa suala zima la ukaguzi, suala zima la usalama, umewekwa katika usalama ambao ni mzuri kabisa. Ukitizama kwa ndani utaona ni unapendeza. Vitu vingi vimewekwa vya kisasa kuanzia taa, kamera, CCTV kamera, spy kamera na kila kitu. Haijaishia hapo tu, sehemu za kaunta ziko za kutosha. Kuna jumla ya kaunta 37 ambapo kuna watu wa customer care wanaohudumia wasafiri, wakati kaunta 7 zikiwa za uhamiaji, na wakati wa kila kaunta ikiwa na sehemu mbili, yani kwa maana inaweza kuhudumia wateja wawili kwa mara moja. Lakini ni kwamba uwanja huu umeboreshwa pia kwa kuwekwa kitu kinachoitwa subway kama ambavyo unaweza kuona. Subway hizo ni ngazi zinazopanda zenyewe, kwa hivyo abiria atakuwa akifika anasimama tu, ngazi inapanda yenyewe mpaka inafika anakotaka kufika. Kwa hivyo ni kitonga fulani hata kwa mtu ambaye ni mvivu kutembea au mtu ambaye ana matatizo kidogo ya kiafya na nini, basi anajipatia kitonga katika uwanja huu ulioboreshwa. Wacha nikuambie mambo muhimu wakati utakuwa ukiendelea kushangaa uwanja huu. Uwanja huu sasa utakuwa na uwezo wa kuhandle abiria milioni 8 kwa mwaka. Hii hapa ni sehemu ya kupumzika abiria wakati wakisubiria ndege yao. Ikumbukwe abiria anatakiwa kufika lisaa kabla ya ndege, na akichelewa hataruhusiwa kuingia kwa sababu ya ukaguzi na kila kitu. Wakati abiria akisubiri hapa, baadaye ndege ikifika watapita katika chemba ile pale kwenye korido mpaka wanafika mwisho, na ndege itapaki mwishoni mwa korido hiyo hapo. Ndege ikishafika mwisho wa korido hiyo, kama ambavyo unaweza kuona, abiria atakuwa na uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenye ndege hiyo na tayari kwa safari. Ndege kubwa zitakuwa na uwezo wa kutua kwa sababu uwanja huu umerefushwa na kuwa na urefu wa kilomita 3.4. Uwanja huu umewezeshwa pia hata usiku kutoa huduma sawa na mchana. Zamani ilikuwa unatakiwa ukakate tiketi mchana hata kama unasafiri usiku, lakini sasa abiria atakuwa anaweza kwenda muda wowote. Sehemu za parking za ndege zimeboreshwa pia kuweza kuhakikisha kwamba ndege zinakuwa sehemu zenye uhakika. Sehemu ambayo abiria wanafika na kutoka iko na viwango vya kimataifa kabisa. Hii inaufanya uwanja huu kuwa katika 10 bora Afrika zenye viwanja vizuri zaidi. Na ndege kubwa tunazitegemea pia
Nyakati zote. Tunategemea kuongezeka kwa watalii baada ya kuwa watalii wengi watakuwa wakiletwa na ndege hizo zitakazokuwa zikitua, lakini pia tunategemea uwekezaji uongezeke katika uwanja wa ndege, lakini pia katika nchi.
Terminal 1 ilikuwa na uwezo wa kubeba au kuhudumia watu 500,000 kwa mwaka. Terminal 2 ikafikisha watu 1,500,000 kabla ya kuboreshwa na kufikisha watu 2,500,000. Lakini Terminal 3 itafanya jumla ya uwanja kuwa na uwezo wa kuhudumia watu milioni 9 kwa mwaka. Ndege nyingi kubwa tunategemea zianze kufika, na pia safari za kwenda nchi za mbali direct kutoka uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 tunategemea uonekane. Mpaka sasa imeanza safari za moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Johannesburg, Afrika ya Kusini, lakini pia kutoka Dar es Salaam mpaka Mumbai nchini India, na imeshatiwa saini mkataba wa kuanza kutoka Dar es Salaam mpaka nchini China katika uwanja wa Hunan. Kwa hivyo tutakuwa tuna supply kwenda katika nchi za nje moja kwa moja kutoka hapa. Nini kilikuwepo kabla?
Kabla ilikuwa ukitoka hapa unaishia Nairobi, na Nairobi Kenya ndiko kulikokuwa na ndege za moja kwa moja kwenda Ulaya, kwenda Mashariki ya Kati, China, India, Afrika Kusini na nchi kadha. Lakini sasa huduma hiyo itakuwa inatolewa kutoka uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Terminal 3. Kwa hivyo mambo yatakuwa matamu kabisa kabisa. Uwanja wenye urefu wa kilomita 3 uliokamilishwa na kampuni ya BAM International uko na viwango vyote ambavyo mtu angetegemea kuvikuta katika uwanja za kimataifa. Hata hivyo, tunategemea uwekezaji zaidi kuendelea kuongezeka katika uwanja huo kutokana na ubora wake, lakini pia kutokana na kukua kwa soko la usafiri wa anga Tanzania, yani aviation market. Tumeshuhudia miaka hivi karibuni ndege nyingi kuonekana zikiongezeka na uwekezaji mkubwa ukifanyika katika ndege, si tu kwa mashirika ya serikali kukua ikiwemo Air Tanzania, lakini pia mashirika ya nje mengi yameanza kuleta ndege kubwa, tofauti na mwanzo walikuwa wakileta ndege ndogo kama ilivyokuwa kwa Fastjet, kutokana na kwamba uwanja ulikuwa usapoti ndege kubwa, lakini sasa ndege kubwa zinasapotiwa na uwanja huu. Baada ya kufahamu mambo haya machache, unaweza kutuambia katika sehemu ya maoni hapa chini ya video, wewe una mtazamo gani kuhusu uwanja huu? Unaweza kuipongeza serikali, lakini pia unaweza kuipongeza kampuni ya BAM International iliyojenga. Lakini pia unaweza kupongeza serikali kupitia Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania na kutupongeza sisi Jenafa TV tuliokuletea video hii, lakini pia tukishirikiana na Tanzania Aviation TV. Wakati ukitupongeza au kutoa maoni yako dukuduku na lolote ambalo unafikiria kuhusu uwanja huu na kuhusu usafiri wa anga Tanzania, usisahau kulike video hii hapa chini ya video, lakini pia kusubscribe Jenafa TV kama bado. Karibu.